Sasa wataalamu tusaidie kutupa mchoro. Wataalamu tusaidie kutupa mchoro wa ile eneo kule ambayo tunabadilisha, ili tutenge viwanja vya kufidia wananchi, tupate michoro. Next week tukipata michoro na Mwanga ofisi yako ikatoa kibali kwenye baadhi ya haya hii miti hizi, watu wakaona kuna kitu kinafanyika, miti ikaanza kufanyaje? Kuondolewa. Kwa hiyo ukitoa hicho kibali, mtafute wewe hapa, mpe maelekezo, miti iondolewe, ili next week tunaanza zoezi hili la kuanza kufanya usafi hapa na kufanya clearance, na mchoro ikitoka basi tunaonesha wananchi, kwa sababu wananchi walishalipia vibanda. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwaonesha tu wanaanza ujenzi. Na kwa eneo hili naamini ukiwaonesha kesho, kesho wanajenga vibanda. Lakini msisahau ku accommodate wale watu wenye ofisi za mabasi haya yanaenda nje, ili wawe rahisi kukatia tiketi kwenye maeneo haya.
Eneo hili kama tulivyokuwa tumesema pale awali ni eneo ambalo tunapendekeza kuwa ni bus stand katika eneo hili la Makuyuni, na ukizingatia Makuyuni ni junction ambayo inakuwa na magari mengi kwa maana ya mabasi na malori, na kwa sababu hiyo inaleta congestion kubwa sana. Lakini pia tuna watu wetu ambao ni machinga wanaofanya biashara hapa wanashindwa kuwa na eneo zuri kwa sababu wamekuwa wakienda eneo la TANROADS ambalo kisheria haliruhusiwi. Sheria za TANROADS haziruhusu watu kufanya biashara kwenye mizani. Kwa hiyo halmashauri kwa kushirikiana na serikali ya wilaya tunapendekeza eneo hili kwa sababu eneo la awali liko mbali na kutoka barabarani, ambapo inaleta usumbufu mkubwa sana kwa madereva wa mabasi kuingia na kutoka. Kwa hiyo tunaona hili eneo litakuwa ni eneo mbadala na ni eneo zuri ambalo ni rahisi kwa basi kuchepuka na kuingia, na hapa tunadhani kwamba tutakuwa na stendi yetu ya kisasa ambayo itakuwa na huduma mbalimbali zikiwemo choo, bafu na huduma zingine kama watu ambao wataziweka ambao ni wadau mbalimbali, sehemu za kulala na kadhalika.
Hiyo sehemu ya mbele kuna viwanja hapo, viko takribani viwanja 8 kwa huku sehemu ya mbele, ambao vitakuja vitaambaamba mpaka ile eneo ambalo tuko. Baada ya hapo, kuna nyuma yetu hapa kuna eneo ambalo ni eneo la wazi na stendi inaelekea pia. Baada ya eneo la wazi kuna sehemu tena huko nyuma ya viwanja ambavyo takriban sasa kwenye hili eneo lote ambalo limependekezwa kuwa la stendi litaathiri jumla ya viwanja 18, ambapo kati ya viwanja hivyo 18 viwanja 6 ndivyo ambavyo vina hatimiliki, alafu viwanja 6 vingine vina barua ya toleo, inakuwa viwanja 12, na viwanja vilivyosalia hatujapata kumbukumbu zake masijala.
Ni maamuzi mazuri katika jitihada za kuongeza mapato ya halmashauri. Sitaki kuzungumza mengi, lakini nataka sasa niseme kwamba ni spidi sasa ya kufanya jambo lenyewe. Tumefanya maamuzi, basi tuweke commitment kwamba tufanye kwa wakati ili watu wapate huduma. Ninajua kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu halmashauri imetenga milioni 50 kwa ajili ya kuboresha hii stendi. Itapendeza kama tukianza sasa kwenye makusanyo tutakayoanza nayo mwaka, kila baada ya muda tutengewe hizo hela na zije kufanya kazi. Ikiwezekana hata iazimwe kwenye vyanzo vingine ili stendi ikamilike, watu waondokane na kero.
Ningeomba basi kama eneo waheshimiwa madiwani wataridhia, kama ikiwezekana likifanyika haraka, hata sisi tutafurahi sana, kwa sababu wananchi wetu hawa hasa wakina mama hawa wanaouza karanga wamekuwa wakipata shida kubwa sana, sababu eneo la mizani pale hawaruhusiwi, lakini wakisimama barabarani kule ajali inakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo mimi nitashukuru sana kama waheshimiwa madiwani wataridhia eneo hili ili basi liweze kutengenezwa stendi.
Kwamba ile stendi ambayo tuliplan iko mwanzo iko mbali, kwa hiyo inakuwa shida, inakuwa inatumika nguvu nyingi sana kupeleka basi kule, itakuwa inabidi walazimisha madereva apeleke, lakini kwa hapa ni pazuri sana. Lakini kingine ambacho nipenda kujua ni kwamba labda wataalamu watuambie kwamba ile eneo lina ekari ngapi jumla, na ile stendi ya mwanzo na yenyewe ina ekari ngapi ambayo tunaenda kufidia hao watu ambao tayari wana viwanja hapa.
Na amesema mambo mazuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambayo tunapaswa kuyanote na wataalamu watusaidie ili basi tu accommodate aina tatu ya watu.
Stendi iwepo, hawa machinga ambao wanapata adha kule maeneo ya mizani na pale barabarani, lakini pia fursa nyingine ambayo itajitokeza hapo ni haya malori ambayo yanapaki hapa Makuyuni. Kwa hiyo ni lazima wakati tunafanya designation ya eneo hili tuhakikishe kwamba tuna stendi, tuna eneo la kuweka hawa machinga kwa sababu nao ni sehemu ya kipato, lakini pia tuna eneo ambalo tutapaki haya malori kwa sababu ninaamini kwa ekari hizi 7 nukta something zitatosha kabisa kufanya designation ya hayo maeneo matatu.